Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Kwa leo niko na taarifa kumuhusu Fiston Kalala Mayele. Najua kama wewe ni mpenzi wa michezo na mdau wa michezo Tanzania, huwezi acha kumjua Fiston Kalala Mayele. Mayele kwa msimu uliopita alikuwa anakipiga katika klabu ya Young African Sport Club. Aliweza kuisaidia Yanga kupata mafanikio makubwa sana na kuchukua vikombe mbalimbali. Aliweza kuisaidia Yanga kuchukua kombe la NBC Premier League. Pia aliweza kuwasaidia kuchukua kombe la Azam Confederation Cup. Pia alisaidia Yanga kuweza kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kutolewa na USM Alger katika mikwaju ya penalty. Pia aliweza kuwa mfungaji bora wa ligi ya NBC Premier League. Tukiachana na swala hilo ni kwamba wiki kadhaa hapa nyuma, kama mwezi hivi, Fiston Kalala Mayele alionekana akiwa na baadhi ya viongozi wa Simba Sport Club. Pia alionekana akiwa na baadhi ya wachezaji wa Simba Sport Club. Ni baada ya Simba kwenda kucheza mechi ya marudiano na Al Ahly huko nchini Misri, ambapo pia Mayele mwenyewe alienda kuwasalimia Simba Sport Club wakiwa kambini, na inaonyesha kwamba alikuwa na ukaribu sana na Simba Sport Club. Sasa ni kwamba Simba Sport Club ilionyesha nia ya kumhitaji mshambuliaji huyo hatari wa Kongo, Fiston Kalala Mayele, na aliweza kukaa naye na kuongea naye kuhusu swala la yeye kuweza kuja kukipiga ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji kama mchezaji, yeye mwenyewe aliweza kukubali na akaweza kusema kwamba yeye yupo tayari kuweza kuja kucheza ndani ya Tanzania tena kwa mara ya pili, lakini alisema ni swala la Simba Sport Club kuweza kumalizana na Pyramid FC ambapo ndipo anachezea kwa sasa. Sasa baada ya muda mfupi ilizuka taarifa kwamba Pyramid wanataka kwenda kumwachia Mayele kwa mkopo kwa sababu ya kiwango chake kushuka. Pia Mayele mwenyewe katika mahojiano mbalimbali aliwahi kusema kwamba Pyramid wanataka kumwachia kwa mkopo. Sasa taarifa hii iliweza kuwafanya mabosi wa Simba Sport Club kuweza kutia timu katika timu hiyo ya Pyramid FC ya nchini Misri kuweza kuhakikisha wanafanya makubaliano na timu hiyo ili kama inawezekana mkataba na vipengele mbalimbali vikamilika waweze kuinasa saini ya Mayele. Na Mayele kumbuka, akiweza kuja kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba basi atakuja kuchukua nafasi ya mshambuliaji wa Simba ambaye yupo kwa sasa Pa Omar Jobe, ambaye moja kwa moja mwisho wa msimu atakwenda kuachwa na Simba Sport Club kutokana na kiwango chake duni na kwa sababu hajaonyesha kile ambacho wana Simba wengi walikuwa wanakitarajia. Basi ni kwamba kama Simba watafanya mazungumzo yanayoeleweka na klabu ya Pyramid Football Club ya nchini Misri, basi Simba wanaweza kumpata Fiston Mayele kwa mkopo. Itakuwa ni ngumu kwa Simba kuweza kuvunja mkataba wa Mayele kwa sababu mkataba wake ni mkataba mrefu sana, ni mkataba ambao ni ghali. Kama mambo yote yataenda sawa kama ambavyo mabosi wa Simba na viongozi wa Simba wanataka, basi msimu ujao tutaenda kumuona Fiston Kalala Mayele ndani ya jezi ya Simba Sport Club akisaidia Simba katika michuano mbalimbali ya msimu ujao. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.